Karibu. Leo ikiwa ni tarehe 15 Disemba, tuangalie magazeti mbalimbali, nini ambacho yameandikwa katika ukurasa wake wa mbele, na tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, kazi kuanza upya, Mahakama Kuu yafuta uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema kuridhia hatua ya kamati kuu kuwavua wanachama wa bunge 19 wa viti maalum, yasema wajumbe waliowatimua hawakustahili kushiriki uamuzi wa rufaa, na Chadema yatoa msimamo. Na ndio taarifa ambayo imekuwa kubwa katika gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Haya, mbali na taarifa hiyo ambayo kwa kina utaipata katika ukurasa wa pili, zipo nyingine ikiwemo teua na tengua za Samia za wafikia 414 na ngozi za ng'ombe na nguruwe kutumika matibabu ya moyo, lakini Mtanzania mwingine auawa Israel. Taarifa hiyo ikiwa imethibitika kwamba Mtanzania ambaye amekuwa haonekani na ambaye alikuwa katika mafunzo kule Israel ya masuala ya kilimo.
Kilimo.
Na taarifa pia ambayo imethibitishwa na Wizara ya Mambo ya Nje kupitia waziri. Simulizi mahakamani asema hakimu asema mshtakiwa aliniambia ndiye aliyefyatua risasi, na hii ni kule Moshi. Na kwenye jarida la afya utapata hapo, unachokula ndio hubeba hatima ya figo yako, akisema hivyo Profesa Mohamed Janabi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Haya ni yale ambayo utayapata katika gazeti la Mwananchi hii leo. Tugeukie gazeti lingine baada ya hili.
Naam, kutoka hapo tutazame ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kubwa kabisa linasema hatimaye koti kuu yatoa hukumu ya akina Mdee. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari picha inaonyesha wale wabunge ambao walipatwa na hii kadhia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mvutano ulikuwa mkubwa kwelikweli, na hatimaye sasa koti wametoa msimamo wa mwisho. Lakini chini kuna taarifa inasema Uviko 19 katika kasi mpya, malaria Zanzibar yarejea yaua. Unajua, miongoni mwa maeneo ambayo maambukizi ya malaria yalikuwa chini sana kwenye miaka takriban 20 iliyopita tangu mwaka 2000 mpaka sasa tunapozungumza ni Zanzibar. Hali ya maambukizi ya malaria ilikuwa chini sana, lakini sasa hivi inaonekana imeongezeka kidogo, na tumeona kwenye habari hapo ambayo tulikuwa tunaitazama muda si mrefu, hivyo mamlaka husika zimeanza kuchukua hatua kwa sababu nadhani Tanzania ndio inaongoza Zanzibar. Malaria kidogo, leta malaria kidogo iko chini ukilinganisha na mikoa mingine. Lakini ukijaribu kuangalia hapa inaonyesha pia takwimu mwezi Oktoba watu 37, mwezi Disemba watu 65. Kwa unaweza ukaona kuna ongezeko kidogo kutoka Oktoba mpaka Disemba, na ni ndani ya miezi mitatu pekee. Na kuna wakati Zanzibar kwenye issue ya malaria waliwahi kufikia zero kabisa, yani zero malaria, yani hakukuwa na kesi kama hizi. Hivyo bila shaka ni wasaa wa serikali kuangalia ni kwa namna gani wanarejea katika usalama ambao ulikuwepo kwenye miaka kadhaa huko nyuma. Juu kuna taarifa inasema waziri aamua madedi wafutiwe barua za onyo. Ni habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini Tanzania kujenga meli, safari za Komoro na Ushelisheli. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wakati huo pia mbele kuna nukuu kutoka serikali ya Israel, maandishi yakisomeka hatusikii wala tukitengwa tutaitwanga Gaza. Habari inaendelea katika ukurasa wa 19, na tumeshuhudia Israel wakikaidi maamuzi na maoni ambayo yamekuwa yakitolewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kusitisha mapigano, lakini tumeona bado mapigano yameendelea. Pengine ndio sababu ya kuja na nukuu hii. Lakini kuna taarifa nyingine inasema Mbangosom katika hesabu za Benchikha ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kiufupi, hayo ndio makubwa ambayo yameandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili, huku habari picha ikionyesha wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wale ambao walikuwa na mvutano na chama chao na hadi shauri lao kupelekwa mahakamani.
Baada ya Nipashe tugeukie gazeti la Habari Leo. Tanzania yachaguliwa tena fedha za MCC ni kwa kuzingatia utawala wa kidemokrasia, rasilimali watu na uhuru wa kiuchumi. Chalamila asema uadilifu si kuishi kimaskini. Bandari Dar es Salaam yajiimarisha kupokea meli kubwa. Tunaboresha usafirishaji kukuza uchumi, Majaliwa asema hivyo. Samia atengua Ras Manyara na Das Ruangwa. Kinana ataka mfumo kutambua wazee. Ulega aonya uzembe sekta ya mifugo. Mahakama ya amuru rufaa ya kina Mdee isikilizwe upya na Mtanzania mwingine aliyetekwa Israel auawa.
Kwa muktasari tuangalie gazeti lingine baada ya Habari Leo. Nini kilichoandikwa katika Majira? Polisi wakamata silaha za kivita ndio kubwa. Chadema yagonga mwamba kesi ya Mdee na wenzake. Majaliwa wapigie chapuo madereva wa malori. Miundombinu ya umeme SGR na Dar es Salaam Morogoro ya Iva. Rais Samia na siri iliyofanya Tanzania kimbilio la wawekezaji wafanyabiashara. Hapo utapata urejeshwaji wa miundombinu Katesh wafikia sasa 75%, na ndio baadhi ya taarifa katika gazeti la Majira.
Naam, kutoka Majira tupitie chapa nyingine kubwa tuone imeandika nini katika ukurasa wake wa mbele. Ni Uhuru, Halima Mdee na wenzake 18 waibwaga Chadema koltini. Rais Samia apangua madc na maded pamoja na makatibu tawala. Lakini pia taarifa nyingine kubwa inasema Muhimbili kuvuna mayai kwa wasichana. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Wakati wa chini kuna taarifa inasema MCC yarejesha ushirikiano na Tanzania. Chini kuna taarifa inasema waziri mkuu atoa maagizo kwa wamiliki wa malori. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Wakati juu Kinana asisitiza wazee watambuliwe. Shamba la miti Silayo kufungua fursa kiuchumi. Hayo ndio makubwa yameandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru.
Naam, na ndio gazeti ambalo tunakamilisha nalo.